Fungue uhondo ukurasa 67. Tusome kuhusu mazungumzo yale ya shuleni. Haya, goja, nitakuwa mwalimu sasa, nyinyi wote mtakuwa wanafunzi, si ni sawa? Kwa hivyo nimeambiwa someni mazungumzo yafuatayo kisha mfanye zoezi. Shuleni. Mwalimu: hamjambo wanafunzi?
Hatujambo mwalimu.
Kabla ya kuanza somo la leo, pana masuala kadhaa tuliyotaja jana kuhusu baadhi ya misemo ambayo hatukupata nafasi ya kuielezea. Je, ni nani anayekumbuka msemo wa mwisho ambao niliutaja wakati wa mjadala?
Mwalimu, ulitamka kwamba hashakum si matusi kisha ukamwambia Jemima kwamba yeye ni domokaya. Hatukuelewa maana ya misemo hiyo.
Je, ni nani anayeweza kumweleza Wambua maana ya shakum si matusi?
Mwalimu: Ninajua mwalimu. Msemo huo ni njia ya kuomba msamaha kabla mtu hajatamka jambo ambalo si la kupendeza au linaloweza kumkera anayeambiwa.
Pongezi Mwandime. Waona, Wambua alipodai kwamba hatukuelewa maana ya msemo, alisahau kwamba baadhi yenu mnafanya utafiti wenu binafsi bila kumtegemea mwalimu kwa kila jambo.
Wambua: Ni nini maana ya utafiti?
Ala, hujui maana ya neno hilo? Basi Jemima atakueleza.
Jemima: Maana ya utafiti ni kufanya uchunguzi, kwa mfano kama vile kusoma kwa ziada hata kabla ya mwalimu kukueleza. Lakini bado sijui kama mwalimu alinitusi aliponiita domokaya.
Nitaeleza mwenyewe maana ya msemo huo. Ni mtu ambaye ana mazoea ya kula gumzo. Si lazima awe mbaraza, lakini kwa hulka anapenda kuongea.
Eti kula gumzo. Gumzo ni chakula cha aina gani na huliwaje mwalimu? Na pia baraza ni mtu wa aina gani? Ni nini maana ya hulka?
Kihuni, una maswali mengi mno. Leo ukienda nyumbani, fanya utafiti ujue maana tatu tofauti za neno mhuni, kisha unieleze kesho. Maana ya kula gumzo ni kupiga soga, ni kuzungumza tu. Mtu mbaraza ni yule anayependa majadiliano na wenzake. Nayo hulka ni tabia ya mtu au desturi yake.
Mwanafunzi: Asante mwalimu.
Lo, naona hata muda wa somo hili umeyoyoma. Tutajadili misemo zaidi leo adhuhuri. Kwaherini. Kwa hivyo fungueni kamusi muangalie maana tatu za neno mhuni.
Muhuni, mtu asiye na makazi maalum. Pia, mtu asiye na tabia nzuri. Mkono.
Ati soma tena.
Muhuni, mtu asiye na makazi maalum. Pia, mtu asiye na tabia nzuri. Mkono.
Kuna maana ingine tofauti ya tatu ya mhuni.
Tusomee kwenye kamusi tofauti. Soma.
Mtu asiye na mke au mke.
Mtu asiye na haya ni muhuni.
Mke au mke.
Haya, vizuri. Kwa hivyo unaona vitate pale chini.